Alikuwa na bastola huyo demu tayari, ile bastola akawa ameshaichukua amepiga chini ya godoro.
Eh,
Kwa hiyo yule anashtuliwa tu, anakurupuka anaenda, alikuwa ameweka chini ya mto, anakurupuka kwenda kuangalia chini ya mto, ola.
hamna kitu.
Kaa hapo hapo, unatakiwa usimame hivyo hivyo jinsi ulivyo.
Ehe.
Unataka mzigo.
Yeah.
Si mzigo, mimi hapa sina hela, si hapa tunataka mzigo mzee.
Mhm.
Mzigo.
Yeah.
Mzee gari, si mzigo upo kwenye gari, tunataka mzigo. Upo kwenye gari Sasa tunakupa masharti.
Mm.
Unatakiwa upige simu pesa ipelekwe sehemu.
Okay.
Tutakuelekeza papa hakuiacha. Ukishaiacha ile hela ndio wewe kutakuachia.
Mm. Ah, sawa.
Basi akapigia simu mmoja mfanyakazi wake, akamwambia kuna moja mbili tatu, kuna shida imejitokeza hapa, matumizi naona amekuwa mengi.
Mm.
Sasa kuna mtu naye pia ameniambia ana mzigo na ana shida na hela.
Mm.
Hebu nitumie hapo milioni 20 chapu kwenye akaunti yangu. Basi wakawa wamefanya mananili, wamewasiliana na nini, ikawa imetoka.
Yeah. Mm.
Basi akawa amesikilizia siku hiyo, wakafanya fanya mchakato wa kupata hiyo hela, ikiwa imeshindikana.
Yeah.
Wakatulia naye mle mle ndani, wakumwachia.
Hawakumwachia. Mm.
Basi mawasiliano baadaye akafanya mawasiliano asubuhi yake. Sasa kumekucha, yani zoezi la usiku lilishindikana siku hiyo hela kupatikana.
Okay.
Basi asubuhi yake akafanya mchakato kwenye mishale kama saa 6 hapo, hela ikawa wameshaichukua, akawa wameelekezwa sehemu gani wataenda waiweke.
Mm. Mm.
Basi akafika wakaiweka ile hela, iliweka, wakapiga simu.
Yeah.
Alipopiga simu huyu jamaa akaachiwa.
Mm. Akaachiwa.
Akaachiwa.
Ehe.
Kwa hiyo ilivyoenda kidogo wakawa wamepiga kama milioni 20 hivi.
Eh.
Umeona?
Ah, milioni 20.
Wakapeleka kwa bosi.
Ehe.
Ndio siku ya kwanza sasa naenda kukutana na bosi mwenyewe huyo.
Ah, siku hiyo.
Ndio siku ya kwanza naenda kukutana naye sasa.
Okay.
Kafika pale nikamcheki kweli pale, nikamwambia vipi nimekuja na mateka nini? Umeona, baada ya kuniona akauliza nimekuja na mateka?
Yeah.
Kaambia yule dada akasema mtu wa kazi huyo. Sawa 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 sawa.
Mm.
Hamna shida. Kijana karibu, karibishwa nini pale. Kaambiwa haya, pumzika hapo tumalize maongezi yetu afu baadaye takuita.
Sawa.
Basi wakaingia kwenye chumba maalum, mimi nilikuwa nimesikilizia pale sebuleni. Basi wakafanya mambo yao wenyewe.
Mm.
Baadaye nikaja nikaitwa.
Yeah.
Kaambiwa vipi? Nikamwambia fresh. Wewe ni mtu wa wapi? Nikawaeleza mimi ni mtu wa Mara.
Mm.
Hebu una sasa kumbe yule sister alikuwa ameshamueleza kidogo. Sasa nasikia ulikuwa na wewe kuna harakati zako na leo ilikuwa ni siku ya pili kutaka kuharibu mission.
Okay, okay.
Siku ya kwanza umeharibu ya mgawani, lakini na leo ulikuwa unataka uharibu hii ya bahari. Na maana wewe uko na kina nani, unafanya kazi na kina nani?
Okay, okay.
Mimi nikamwambia hili jeshi la mtu mmoja mzee. Jeshi la mtu mmoja.
Mm. Mm.
Hauoni kama unahatarisha maisha yako kufanya kazi ukiwa wewe mwenyewe?
Yeah.
Nikamwambia ndio nafanya, nahatarisha ni kweli, lakini sasa haina budi mimi kufanya kazi mwenyewe kwa sababu ukiangalia huu mji mimi ni mgeni, alafu nimekutana na maisha ya hatari sana, yani maisha magumu, kula penyewe tabu, watu hawatoi msaada.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikaona sasa hapa nifanyeje? Nikaona nisitafute muungano sana na watu, nifanye kazi kwanza. Nitakapokuwa nafanya kazi najua ipo siku tu nitakutana na wengine, tutaendelea kufanya kazi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nilianza kufanya kazi nikiwa mimi mwenyewe.
Okay.
Hebu kuna historia, ili historia unatakiwa utupe kidogo angalau historia ya maisha yako ili tuone kama unaweza kuendana na vigezo na taratibu za kwetu hapa.
Okay.
Maana sisi ili kuajiri mtu mpaka kuna utaratibu, mpaka kuna matukio umeyafanya unaeleza na nini nifanyeje.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi pale kueleza mimi kwa kweli matukio yangu niliyofanya tu, hakuna tukio ambalo nishawahi kufanya zaidi tu ya mishemishe tu za mtaani tu, kukaba tu kama hivyo, kunyang'anya watu, kuvizia watu, mtu amekaa kishambo napita naye, lakini zile za hatari hatari hamna, sijawahi kufanya kabisa.
Mm. Mm.
Nikasema sasa hamna mbaya, sisi takufunza hapa hivi, upo tayari kuungana na sisi?
Mm.
Kaambia kwamba mimi nipo tayari.
Sababu sasa nikiangalia sasa, hata kama nikisema sipo tayari, maisha ninayoishi pale ni hatari sana.
Okay.
Umeona? Yaani maisha ninayoishi pale ni maisha ni magumu sana. Kwa hiyo hata kama nikaona bana, hata kama mimi nitakuja kufa acha tu nife.
Yeah.
Lakini sasa nikisema kwamba eti nikae tu nafanya kazi gani?
Mm.
Ajira ndo hizi, yani watu wenyewe ukienda ueleweki, upewe ajira.
Yeah.
Watu wanapeana ajira kwa kujuana.
Okay.
Kwa hiyo nikaona haina budi mimi kukubali kufanya nao kazi. Basi nikubali kweli pale kufanya nao kazi. Yule jamaa alikuwa amejenga kweli mjengo safi, alikuwa amejenga nyumba yake safi ya kisasa, ina vioo na ina geti, ina bustani na kila kitu mle yani, umeona.
Mm. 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 Mm.
Basi mimi nikawepo pale nimekaa siku moja ya pili, akaja huyo bosi.
Mm.
Ananiambia wadogo vipi? Ananiambia fresh. Oh, mbona unakaa kaa kizembe?
Yeah.
Natakiwa ukiamka asubuhi saa 11 unaingia mtizi, unagonga gonga, unagonga gonga mazoezi, unaruka kamba, unakula vipusha hapo, unakimbia, unazunguka ile geti mara mbili, unarudi.
Yeah.
Kuweka mwili sawa, alafu baadaye nitakukabidhi mtu akupatie zoezi.
Sawa.
Basi kawa naamka kweli saa 11 nagonga gonga pale vitizi nini. Nakimbia, naruka kamba.
Mm.
Sasa huyo jamaa alikuwa kulikuwa na chumba cha gym mle mle ndani.
Sawa. Mm.
Lakini mimi kutokana na ugeni niliofika pale mimi sikuelewa.
Sawa.
Umeona? Sababu wale jamaa tu walikuwa wakiingia kwa ile nyumba ilikuwa ni kubwa.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa muingilia, unaweza ukaingia huko na huyo akiingia hapa na usikutane naye.
Ndio.
Basi baada ya kugonga gonga pale nikawa nimemaliza kama wiki. Jamaa ndio nikaja nikakabidhishiwa sasa na huyo jamaa alikuwa anaitwa Swedi huyo jamaa.
Yeah.
Basi nikakutana tena kule tena na madogo, alikuwa amekuja madogo kama wawili.
Mm.
Basi tukawa watatu wageni kambini pale.
Okay.
Basi kafika kweli jamaa pale nini akatupa mazoezi hatari sana. Unafika sehemu unapanda juu unachia kushuka chini, unatakiwa ukipanda juu huko unatakiwa kushuka chini. Unashuka unapiga sarakasi ukiwa juu juu kwa juu kwanza huko.
Ah, ukiwa juu eh. Mm.
Basi unapanda juu unashuka chini.
Yeah.
Umeona? Basi ukapewa zoezi pale nini, box ukawa unagonga gonga pale nini, mazoezi hapa na pale.
Yeah.
Basi mwisho wa siku tukawa tumehitimu kweli, tukawa tumeiva.
Aha.
Umeona?
Yeah.
Sasa tukawa tumepewa mission moja hivi ya kwenda sasa. Siku hiyo ndo dili la kwanza nimeenda.
Mm. Sawa.
Umeona?
Mm.
Basi nikawepo kasikilizia pale, nikawa nimesema sasa hapa nafanyeje hapa?
Leta taa nyingi. Eh.
Hapa ndo naenda sasa, ndo naenda kwenye dili sasa hapa.
Eh. Ile nyingine unasikia?
Basi kwa nimeondoka.
Eh.
Kwa nimeondoka bana, kaenda zangu misele misele, nikala misele pale, maana jamaa alinipatia 100,000 nikatembelee.
Ah, sawa.
Akaniambia 100,000 chukua hii hapa ya kutembelea. Akamaliza akanipatia na 200,000, akaniambia hii hapo ingia shop, emea chochote unachotaka, viatu, simu nunua na nini.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo akawa amenipa kama 300,000.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo nimeingia shop hapo, nimeenda nimeemea nini, nimemea vitu, buti nini fresh, sweta kama nielekeza na kuna masweta fulani hivi ya kununua.
Mm.
Kwa nimeenda kwa nimeyatafuta ile masweta nimeyapata, nikawa nimenunua, nikanunua na buti. Basi kwa nimerudi kwenye muda saa 11 jioni hapo.
Mm.
Kaingia mtizi kama kawaida, gonga gonga tizi pale, gonga gonga tizi pale nini.
Mm.
Zoezi hapa na pale, piga chuma sana.
Mm.
Basi baadaye mnarudi mnakuja mnaoga, mnapata msosi, mnakaa mnasikilizia sasa muda ufike.
Eh.
Ake pale tulikuwa tuchelewi sana kuondoka, saa 3 tu tulikuwa tuko road.
Ah, okay. Sawa.
Basi tukawa tumeingia sasa hapa. Kweli muhimu ikawa kweli imehila kipindi hicho kweli.
Eh.
Watu wanapiga hela yani.
Sawa.
Makota wana hela.
Mm.
Basi bana, tukawa tumeingia pale, tukawa tumeingia kwenye hiyo hoteli. Kipindi hicho nadhani ilikuwa ni roji ambayo nadhani kwa kipindi hicho hakuna iliyokuwa inafikiri. Ilikuwa ni roji ya rosheni 6 tu, lakini kwa kipindi hicho mazingira yale sidhani kama kulikuwa kuna roji ya gharama.
Ah, okay.
Kwanza kulala usiku mmoja ilikuwa ni 60.
Ah, kipindi hiko.
Kipindi hicho 60, kipindi hicho boy.
Sawa. Sawa.
Basi kama nimekaa pale nini, tukawa tumesikilizia pale.
Mm.
Hela ya kutanua hela ya kusikilizia mle ya kusikilizia masaa ipo.
Mm. Mm.
Basi tukawa tumeingia kweli pale tumesikilizia. Yule dada tunaye kweli, amejikoki kweli, jomba amejikoki.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Basi mishemishe pale nini, akapita pita akapita pita pale nini.
Mm.
Wakaja wakajaa wawili, makota wawili wote wakajaa.
Okay.
Wakaanza kugombaniana sasa, wakaanza kupandishiana bei.
Kwa huyo msichana.
Kwa huyo msari wanakuambia mimi nakupa 300,000, mwingine anakuambia 300,000 kitu gani, nakupa 500,000.
Mm.
Anakuambia 500,000 kitu gani? Nakupa 700,000, anakuambia nini? Nimefunga M.
Ehe.
Umeona? Yule demu siku amechukuliwa kwa milioni hizo.
Milioni 2.
Kwa milioni 2 kwa kota kachafukwa, yani kapiga hela mpaka kachanganyikiwa. Yani milioni 2 anaona kama 20,000 hivi.
Eh. Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Basi afika pale kweli jamaa akaahidi milioni 2 hiyo kweli. Basi ilipofika kwenye mishale kama ya saa 4 saa 5 hivi akawa anataka aondoke naye, akamwambia mimi siwezi nikaondoka na wewe, nigee kwanza keshi.
Eh.
Akamwambia wewe unawaza keshi? Mimi yani hivi hela mimi ninazo, yani begi la hela liko ndani, hela ziko humu, nitembee na hela nitekwe wewe vipi mtoto wake unataka kuniletea shida ni? Hela ziko room, wewe usipate shida yoyote au tupande nikakukabidhi kwanza.
Mm.
Akasema wewe tupande kama ziko juu, kila mtu afanye wewe nikabidhi cha kwangu ni hifadhi ili ukitaka kushuka
Mm.
tukishuka tunashuka, tukipanda tunaenda kusikilizia kila mtu na cha kwake.
Okay.
Basi kwa vile ule kota naye kwa ametupia tupia kidogo vitu ziko hapa.
Mm.
Si wakapanda juu.
Okay.
Basi kaenda kwenda kafungua kweli begi. Kweli begi lilikuwa limeshehena babu, limeshehena misimbazi imefungwa. Yaani kwanza alivyofungua tu hivi, yani mafungu kama matatu yalishuka chini. Yaani ilikuwa limeshehena.
Ah, okay, okay.
Basi akachukua mafungu mawili akamkabidhi yule dada.
Eh.
Yule dada akachukua zile hela kwa kumdeshi tu akazipiga chini ya kitanda, wakashuka.
Mm.
Sasa hapo mimi nimeamini.
Mm.
Basi kufika pale, kufika chini jamaa yuko pale nini anaendelea kusikilizia na anatambiana wenzake wale nini, amechukua mzigo nini, kweli peace kweli ilikuwa ni peace kweli. Yani wewe mtoto alikuwa ni mkali jomba kwa kipindi kile, mazingira yale mpaka natoka mazingira yale mimi sijawahi kukutana na mtoto wa design ile. Yani mpaka yani mpaka kesho sijui kama atatokeaga.
Eh. Alikuwa ni mzuri.
Yule dada alikuwa ni mzuri, alikuwa ni noma.
Okay, okay.
Basi ikaendelea sasa hapo hivi.
Mm.
Baada bado yule dada akaanza kutumia message, akamtumia jamaa yake message akamwambia langu zali yani sikia zali ndo leo yani.
Mm. Eh.
Huyu mjinga ana hela yani kusikia hela.
Mm.
Huyu mjinga ana hela.
Sawa.
Niambia sasa hapa tunafanyeje? Niambia tulia, hiyo kazi niachieni.
Mm.
Basi walivyorudi kama dakika 20 tu yule demu akamwambia mimi naenda zangu kufanyeje?
Mm.
Naenda zangu kulala.
Sawa.
Kama vipi tukapumzike. Basi yule jamaa wakapanda.
Mm.
Panda juu kweli, wakachukua chukua mavinywaji yao na nini furu, wakapanda juu.
Eh.
Sasa kuona hapo nafanyeje? Basi demu akachechati pale, akamuulizia namba ngapi? Namba ngapi, akamuelekeza. Basi akamwambia hebu natakiwa tafute room moja hapa.
Mm.
Basi akawa wamenanilii pale, wakawa wamepata na wenyewe chumba, lakini ngazi ya chini, rosheni kama ya 5, maana wao walienda juu zaidi ya 6 ya mwisho.
Sawa sawa.
Ila wao walipotaka kuchukua room walipata rosheni ya 5.
Sawa.
Basi wakaendelea kuchati hivyo hivyo, masaa yakasogea.
Mm.
Jamaa akaja akajichanganya nini, akapiga piga pale show na nini.
Mm.
Ikaja kafanyeje? Akaja akasinzia sinzia. Huyu akamshtua, alivyomshtua jamaa kwa fast akapanda juu, akaja akaingia pale kwenye room, demo alikuwa ameshafungua.
Mm.
Akafika pale kama kawaida yake akaamshwa yule jamaa.
Mm.
Alivyoamshwa alivyoshtuka tu akamkuta yule demo ameshamfunga kwenye kiti, kafungwa na mdomo.
Okay.
Umeona yuko pale. Sasa alivyoamshwa tu akanyoshewa bomba bastora.
Yeah.
Yaani tulie hivyo hivyo, yaani ukipiga kelele tu umeisha.
Mm. Mm.
Tupatie mzigo. Basi toa kwenye mzigo. Toa begi. Ile kufungua hivi begi, fungu babu.
Mzigo upo.
Mzigo wa kutosha.
Mm.
Basi kafungwa pale. Akaambiwa lala chini, akalala chini.
Mm.
Alipolala chini pale kasepa. Aliposepa bana, kumbe ile room bana sina kamera.
Ah, sawa.
Ina kamera. Kafika pale kaondoka.
Mm.
Asubuhi yake tukio wale wamevamia na nini.
Mm.
Anaambia kuna sister kamera ziko hapa eti. Basi wakaenda wakacheki, basi kumcheki jamaa wakamcheki, wakamzumzum pale, wakamvuta jinsi alivyoanza kuingia na nini na nini, wakamjua huyu jamaa sasa alikuwa na watu fulani fulani, mbona alikuwa na huyu demu
Mm. Ah, okay.
umeona. Basi baada ya upelelezi hapo nini ikajulikana ni kina nani. Sasa ngoma watu wakaanza kusakwa.
Aha.
Yule jamaa aliyokuwa ameingia mle, maana yeye alienda yeye kama yeye, sisi huku tulibaki nje. Yaani kazi tuliwaachia watu hao watu wawili, ila sisi tukabaki nje huku kuangalia usalama Kitakavonuka sisi huku si tupo.
Wawili. Eh. Mm. Sawa.
Basi wafika kweli jamaa hapo, ufuatiliaji ukawa kweli, ufuatiliaji ukawa hatari sana, yani watu ni kutafuta, watu ni kutafuta, watu ni kutafuta hapa na pale, ni kazi sasa ikanuka.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Sasa basi ikaenda hivyo, kazi nayo ikawa ngumu tena, ikabidi nirudi mtaani tena.
Ah, sawa.
Maana wale watu walikimbia pale. Walikimbia kama pale kabisa wakahama. Akawa amebaki tu yule bosi ila hana vijana.
Aha.
Ule anagawa posho ule ule.
Usiku ule ule. Mm.
Basi sisi tulivyoondoka pale nini na ule demu
Mm.
ameshasepa.
Ehe.
Basi kutana pale. Bana, pesa ilikuwa kama milioni kama 60 kama na 5 hivi.
Alikuwa na pesa nyingi.
Alikuwa na pesa nyingi.
Mm.
Basi zile hela bana, yule bosi akazichukua zile hela.
Mm.
Akachukua zile hela. Wale wengine maana tulikuwa watu kama 6.
Yeah.
Wanaume tulikuwa 5 na yule wa kike.
Yeah.
Jumla 6.
Sawa.
Basi yule jamaa akatoa, yule bosi akatoa milioni hizo milioni 2.
Mbili. Mm.
Akawapatia jamaa walikuwepo pale, jamaa watatu.
Mm.
Akawapatia.
Mm.
Na pamoja na yule demu.
Sawa.
Kwa hiyo tukawa tumebaki watu watatu.
Yeah.
Wale watu watatu alitupatia 300,000 300.
Pamoja na yule msichana.
Ile milioni 2, ile milioni 2 aliigawa kwa watu watatu, yani ni kutoa wale kutoa wale wa kiume wawili na wa kike mmoja.
Yeah. Sawa.
Umeona?
Mm.
Basi akawa mfanyeje?
Mm.
Akawa amewapa ile milioni 2.
Okay.
Basi sisi tukawa tumepewa 900,000, 300,000.
Sawa. Mm.
Basi tukawa sasa hapa hii hela tuna inakuweje?
Mm.
Kweli milioni 60 na kitu, alafu hii ndio posho.
Mm.
Basi tukawa tunanungunika nungunika pale, tunaoji, jamaa mchukue hela nyingi.
Yeah.
Chukua hela nyingi sana huyu jamaa. Sasa hapa inakuweje hapa?
Mm.
Dogo mmoja akasema hamna bana, mimi naoji bana. Sasa mwanangu milioni 60 kabisa hizo hapa zimehesabiwa kabisa, tunaona milioni 65 na machenchi.
Yeah. Yeah, yeah.
Alafu jamaa kweli anatupatia 300,000 kweli kuna kulizi maisha.
Mm.
Hamna, haiwezekani. Basi dogo akasema, "Oa bosi, tuongezee basi hata 200,000 hapo jamaa yangu. Sasa kweli 300,000 kweli ndio posho gani?"
Yeah.
Bosi akasema, "Unasemaje?
Mm.
Tuongezee hata 200,000 bosi." 200,000 eti. Haya, ngoja nikuletee. Huyo jamaa akatoka. Huyo jamaa alikuwa anafuga mbwa.
Alikuwa anafuga mbwa. Yeah.
Alikuwa na mbwa wawili. Akaenda kuwafungulia wale mbwa.
Yeah.
Akaja nao amewashikilia kwenye mnyororo.
Mm.
Wale mbwa ni kuruka tu. Wow, wow. Akasema sasa wewe,
Mm.
ambia mlinzi, akapiga mlinzi, fiu! Yule mlinzi ageuka. Fungulie huyo aende.
Mm.
Ambia wewe, kipindi unaanza kazi, unakumbuka makubaliano ilikuweje?
Mm. Yeah.
Akasema yeye nakumbuka makubaliano ilikuweje.
Mm.
Kwa hiyo umeona hela nyingi unataka unigeuke, mimi huwa sikai na wasaliti.
Okay.
Sababu makubaliano kipindi anaingia makubaliano alikuwepo hela, yani mgao utakao upewe inabidi ukubaliana nao tena, hakuna kunungunika.
Ah, sawa.
Yani nyie kama mmeenda mmepata milioni 20 ukaja ukapewa buku, yani shukuru. Tena kimbia kabisa, yani usiulize swali.
Sawa. Okay, okay.
Sasa dogo akawa amevunja makubaliano.
Ah, kwa kuuliza.
Akawa amehoji.
Mm.
Sasa ukioji swali kwa yule jamaa ni tatizo.
Ah, sawa.
Umeona? Basi akawa amemwambia kwa msamaha tu, yani kwa msamaha nakupa leo, kwa msamaha.
Mm.
Ondoka.
Mm.
Toka nje ya geti.
Sawa.
Basi wewe dogo akawa anabishabisha pale, unabishana mimi, akawasha risasi juu.
Yeah.
Bishana mimi. Geuka, kimbia.
Mm.
Dogo akaanza kukimbia, akafika mbele akasema, bosi nguo zangu, maana alikuwa anaishi pale pale.
Yeah.
Bosi nguo zangu nipatie basi hata nguo. Anasema potea.
Mm.
Akawa anakimbia, amefika katikati ya uwanja, maana ile nyumba geti kidogo ilikuwa ina kaumbali kidogo.
Yeah.
Akaziachilizia zile mbwa.
Ah, okay.
Zikaanza kumfuata yule jamaa, mwanangu, zilimgawana kwanza, zilifika kwanza zilimchania chania nguo zote.
Mm.
Jamaa alikuwa tunatembea tu taratibu tu, tunaenda napiga tambo tu.
Mm.
Ilipofika Kama hapo na hapo zikaziachia zile, akaambia yule mbwa acha, zikaacha.
Mm.
Zilivyoacha, mama akaambia, akamwambia simama. Mama akasimama, yuko uchi wa mnyama.
Okay.
Haya potea. Na akawa anakimbia ile kukimbia, anafika getini akapigwa shaba ya mgongo.
Ah. Mm.
Mweke kwa dustbin ataenda kutupa baadaye.
Kwenye dustbin. Ehe.
Basi jamaa kweli akahifadhiwa, akawekwa kwenye mfuko, akawekwa chemba. Basi sasa sisi tukawa hatujui utaratibu wa pale.
Eh.
Sasa baadaye yule demu ndo akatuambia kwamba unajua utaratibu wa hapa jinsi ulivyo,
Mm.
ukikiuka masharti
Mm.
inatakiwa utoke nje ya geti, na ukitoka nje ya geti masharti ya hapa huwezi kutoka salama, kwa sababu wanajua kabisa wewe unaweza ukatoka hapa kwa mawili, unaweza ukaenda huko ukasanua game, na unaweza ukaenda huko ukaenda kuunda timu yako ukaanza kumfuatilia.
Sawa. Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo kuna mawili.
Ah. Eh.
Kwa hiyo ndio maana huwa hataki mtu yeyote achomoke humu salama.
Okay.
Umeona?
Mm.
Basi wakati huo mtaani huko huyo jamaa alionekana ameshatafutwa tafutwa sana, huyo jamaa ameshatafutwa sana.
Mm.
Umeona? Maana si wengine huko hatukujulikana wala ni hatukujulikana.
Mm. Hamkujulikana
Ila sasa yule jamaa na yule demu ndio walikuwa nasakwa sana.
sana.
Ndio walikuwa nasakwa sana. Saka saka sana pale, sisi tukawa tumetulia kwa msela pale.
Mm.
Basi baada ya yule jamaa kuuliwa pale, ilipofika usiku
Eh.
tukapewa mkokoteni, tukampakia yule jamaa, tukaenda kumtupa maduarani.
Mm.
Kuna maduara haya ambao watu wameshachimba, wameona hamna mahali wamehama.
Eh.
Kwa hiyo unamchukua yule, tukamchukua yule nanili, yani ndio ilikuwa system yake ya kule. Mchukua ile maiti, unafika mnaangalia mazingira kama yako fresh, kama unaona hamna jamu, ni kumrusha wewe mwenyewe mnatembea.
Mm. Mm. Mnatembea.
Kwa hiyo mle watu watakuja kumsikilizia sauti ameshaoza. Kwa hiyo hata wakienda waenda kufanya uchunguzi hawezi kufanya uchunguzi wakati. Basi baada ya kwenda kutupa ule mwili wa marehemu ile shimo, tukawa tumerudi.
Mm. Sawa.
Tumerudi, bosi akawa ametuita pale, tumekaa kama kikao fulani, akawa anatupatia sasa mawaidha.
Eh.
Sasa nyinyi mliobaki mmeona mwenzenu alichofanyiwa, hayo ndio masharti ya hii kazi.
Mm.
Ukileta tamaa tamaa, sijui unataka umiliki wewe, kwanza ndio umeanza kazi, unataka upate mgao mmoja na mimi. Wewe unajua mimi ni nani yenu.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndio nitawapangia, mimi ndio nitawapangia kwa sababu mimi nawagharamia matumizi yote ya siku nini, kuanzia kuvaa kila kitu, nyewe gharama mzijui, hamzijui.
Hamzijui.
Kwa hiyo hiyo nao hapa ni kazi, yani ni kifuta jasho kidogo tu, ili baadaye ukikaa ukijua kazi sasa una uwezo wa kuona kwamba sasa huyu kuna stage imefikia sasa anatakiwa apate hela ili aweze kama labda ni kujenga kama ni kufanyeje.
Mm.
Lakini sasa hivi useme sasa wewe nikupe mgao milioni 5 milioni 10 unifanyia nini?
Yeah. Yeah.
Si ndio kuchanganyikiwa, utaenda ulewe leo huko ovyo ovyo, waje kufanya majanga ajabu ajabu. Umeona?
Utoe na siri.
Basi akatuambia hivyo, akasema mimi kama kuna mtu yeyote atakuwa na shida ya kitu naomba nieleze, lakini usinieleze shida ya pesa.
Mm. Eh. Sawa.
Basi kwa hiyo pale akatuonya onya pale, yeyote atakayerudia atapata adhabu kali kuliko hata ile aliyopata yule.
Eh.
Sasa kujiuliza, sasa adhabu kali, kuna adhabu kali itakayofuatia kweli to zaidi ya ile kama ameshikishiwa mbwa. Zimeenda zimemgaragaza, zimemtesa jinsi ilivyoweza.
Mm.
Katoka hapo kapewa nafasi ya kukimbia kabla hata hajachomoka nje ya geti kapigwa chuma.
Eh.
Sasa tunaambiwa kama kuna mtu atakayerudia kufanya kosa kama ile atapewa adhabu ya zaidi ya yeye, ni adhabu gani?
Ndio.
Basi tukawa hapo tumetulia bana. Mission Town zikaendelea kama kawaida. Ila sasa yule dada akawa anafanya kazi kwa tahadhari kubwa sana.
Eh.
Ila sema vile viwanja vile tukawa hatuendi tena, tulikuwa tunaenda viwanja vya mbali sasa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa bahati nzuri kuna jamaa mmoja alikuwepo pale, alikuwa amejenga maeneo ya Phantom pale, alikuwa amejenga moja hoteli moja kubwa sana.
Eh.
Alafu alikuwa anakaribia kuifungua. Alafu na mgodi kipindi hicho kweli mgodi ulikuwa umeira.
Eh, eh.
Basi watu shantee wako pale siku hiyo amefungua pale, yani watu oya oya, yani furu watu wako pale.
Wengi.
Tukasema yani sasa bosi akasema sasa pale ndo natakiwa mkachukua hela sasa.
Eh, eh.
Basi tukajikoki kama kawaida na nini. Siku hiyo kweli tukafika Angalia kweli mazingira jinsi yalivyo, mazingira jinsi yalivyo. Siku hiyo tukasema kwamba huyo demu hatumpi kazi sijui mpaka akaopolewe. Umeona, tukasema sasa wewe zunguka uangalie mwenye pesa za kutoa.
Za kutosha.
Wewe choma rada ya pesa. Kweli katika raundi raundi kupita pita kweli kamotea, kuna mjinga mmoja alikuwa na pesa na yeye amekuja nazo kwenye begi. Unajua watu wakishapiga hela za magodi hizo wanachanganyikiwaga hela. Yaani wanaona kama vile yani hawezi kufanya chochote. Hela wanazo, ila watu wa kipindi kile bana, sijui kama huo ujinga sasa hivi unafanyika kwamba unatoka kuuza mzigo una begi lako alafu bado unaingia nalo baa kwenda kula maisha.
Yeah. Okay.
Umeona? Basi huyu jamaa akawa akiagiza anachomoa zile hela mle.
Yeah.
Analipa. Sasa kuangalia motion pale na nini, akaona sasa hapa hivi hii imekaa sawa.
Mhm.
Ndo akaja akachukua, oya kuna jamaa pale ana hela 1 2 3. Kwa hiyo mnafanyeje? Akasema wewe tulie, hebu tumcheki. Nikatoka nani nikaenda kwani nikamcheki mazingira aliyopo nini. Nikaraundi raundi nikamaliza nikarudi.
Yeah.
Nimerudi kani nikawashtua washikaji, nikamwambia oya dili imekaa sawa, huu ndio muda, hatuna muda. Wakati iko saa 6 saa 7 kasoro. Basi tumefika mle tukamwambia yule demu, wewe kaa kwenye usukani.
Ndio.
Umeona, akatoka nje akaenda akakaa, alikuwa na Prado fulani hivi nyeusi.
Yeah.
Basi toka akarudi kwenye gari. Yaani kwenye gari sisi tumebaki kama hao.
Wanne.
Tumebaki kama wanne. Basi ingia mle sisi tukaweka mtu kati wale, tukazunguka, wawili wakapita huko, wawili wakapita huko. Tulipofika mle jamaa nikaoneshea wengine, maana wengine walikuwa hawajamuona. Nikamwambia msela mwenyewe ndio yule pale. Fika nini, wakasurvey na ile roji wakaiangalia vizuri jinsi ilivyokaa yote. Wakamaliza wakarudi wakakaa wakatulia. Bwana msoma saa jamaa akaendelea kutumia tumia pale. Kumbe alikuwa amechukua mle mle loji.
Na okay.
Umeona? Sasa tukaona ananyanyuka na ule mzigo.
Yeah.
Umeona? Pale pale jamaa yangu mmoja akanyanyuka pale akaenda akamfuata. Onyesha alipofuata tu ale pale akachomoa bomba, akamwambia oya, patie begi hilo.
Okay.
Nipatie begi hilo, huko ameshikilia, nipatie begi hilo. Jamaa anaangalia bado, patie hilo begi. Jamaa anashangaa shangaa bado. Oh, sijui nini, nipatie begi sijui na nini, si bado ana ile wenge wenge ya pombe bado inampa kujiamini.
Yeah.
Anaona labda ile bastola labda ni manati.
Yeah.
Akamuwasha kwanza ya mguu. Ile bastola ule mlio wa risasi ukasikika mle.
Yeah.
Matafutano yakaanza sasa mle. Sasa kumbe mle bana siku tukawa tumeingia bahati mbaya. Kumbe kukawa na maaskari wamekuja kula maisha mle, ila wamevaa kiraia.
Ah, sawa.
Umeona? Kuko na askari kama wawili walikuwa na bastola. Umeona? Basi ile imelia tu. Watu wakasambaa, watu wakasikia lala chini.
Mm.
Watu wakalala chini, ukimbia kwenye akaunta nini. Tuko pale wewe jamaa kashagongwa na nini sasa, wewe jamaa ameshachukua begi, aishazunguka. Sasa yuko anatafuta sehemu ya kufanyeje? Ya kutoka. So jamaa kumbe askari nao wameshamcheki yule jamaa, nao wanamfukuzia.
Unamfukuzia.
Wanamfukuzia wamlie target. Sasa wakati jamaa wanamfukuzia jamaa, maana yake alikuwa atakiwa azunguke ile lodge. Yaani wadeshi kama anaenda. Alafu aizunguke ile lodge atokewe upande wa pili aje mpaka pale sisi ambapo tumesimama tunani tu turuke ukuta tutembe.
Yeah. Mtembee.
Sasa kufika pale hivi akatangiziwa akapigwa mtu kati.
Okay.
Maana askari mmoja alipita hivi mwingine akatokea hivi. Sasa wakati anazunguka ile round alienda na mmoja.
Okay.
Ila atokeza huku hivi akutana mwingine.
Ah, sawa.
Akutana mwingine. Papo anaweka mtu kwa hapo hapo aliposimama. Na pale pale kwa nyamangu alikuwepo pale, alikuwa ana bastola. Yaani ile anamnyoshea tu. Yaani kabla hajafanya chochote ligongwa mkono huu.
Yeah.
Akawaka pale sasa, wakaanza kurushiana kidogo na jamaa pale akaja, zikaanza kuchapwa za hewani pale, zikaanza kuchapwa pale. Na mwisho wa siku jamaa akaja akagongwa la bega.
Ah.
Kuja akapigwa risasi ya bega. Lakini bado mzigo hakuuachia.
Okay, okay.
Jikongoja pale nini, tukajibishana nao pale. Baadaye tukawa tumefanikiwa, maana wao walikuwa ni wawili tu, nguvu zilikuwa ni ndogo. Tukawa tumedandia ile gari masaa. Kwa tumetembea, tulitoka kabisa nje ya mji kabisa, tukaja Shinyanga kabisa huko.
Ah, okay, okay.
Umeona? Baadaye tukaja tumezugazuga pale, ile gari likaachwa kule. Wakakodi usafiri mwingine wa kawaida, tukarudi hadi kule. Tukaenda mpaka kwa mshikaji, hela tunazo.
Yeah.
Umeona? Tukafika tena mpaka kwa bosi.
Mm.
Kuangalia mzigo milioni kama 48 hivi ziko mle.
Eh. Eh.
Umeona? Basi endelea hapo, tukaenda tukakabidhi kama kawaida yake. Yaani akitoa hela nyingi 300,000. Akitoa hela nyingi 300,000.
Ehe.
Sasa siku hiyo mimi nikasema bana, mimi kama leo nikipewa 300,000, mimi sichukui hiyo hela.
Eh. Au.
Mwaka huu tumedhamiria kukumilikisha gari la ndoto zako. Davistar Motors Limited, kampuni ya uuzaji wa magari aina zote Tanzania nzima, yaani mkoa wowote uliopo. Je, unahitaji kuuza ama kununua gari? Wasiliana nasi tukusaidie kutafuta mteja anayeuza gari au anayehitaji kununua gari. Pia tuna mafundi wazuri wa magari ya Ulaya. Ofisi zetu kuu zipo Dar es Salaam na Mwanza. Wasiliana nasi leo ujinyakulie ndinga kali kwa simu namba 0743 05 38 04. Instagram @Davistar Motors. Davistar Motors, miliki ndinga ya ndoto zako.